Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mbunge wa jimbo la Iringa mjini anaitwa Mchungaji Peter Msigwa amepigwa marufuku na jeshi la polisi mkoani humo Iringa kuendelea na mikutano yake ya hadhara na ya kuzungumza na wananchi aliyoianza juzi kwa kile ambacho polisi wamedai kuwa mkutano wake aliofanya jana eneo la Kihesa uliambatana na lugha za matusi na uchochezi kinyume na lengo ambalo aliliarifu jeshi hilo kwamba anakwenda kufanya mikutano ya kuhamasisha maendeleo, kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, vile vile kuzipatia ufumbuzi. Katika taarifa ambayo imeandikwa katika barua ya jeshi la polisi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, alafu ofisi ya mkuu wa polisi wilaya Iringa, sanduku la posta hilo hilo Iringa, tarehe 9 mwezi wa 10 2018, inakwenda namba ya simu ndo hii hapo. Alafu barua hii kumbukumbu namba ni IRI mkwaju A24 mkwaju 9 mkwaju VOLX IV mkwaju 22, ofisi ya mbunge jimbo la Iringa mjini, sanduku la posta hilo Iringa. Yahusu kusitishwa kwa mikutano yako ya hadhara katika kata mbalimbali. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Rejea barua yako yenye kumbukumbu namba MB mkwaju IR mkwaju M mkwaju 09 ya tarehe 5 mwezi wa 10 2018. Na vile vile rejea barua yangu ya kumbukumbu namba IRI mkwaju A.24 mkwaju 9 mkwaju VOL no dot XIV mkwaju 21 ya tarehe 6 mwezi wa 10 2018. Ofisi hii inasitisha mikutano yako ya hadhara kama ilivyoonesha hapo juu. Katika barua yako, ombi lako lilikubaliwa na ulieleza kuwa lengo la mikutano yako ni kukutana na wananchi, kupokea kero, kuhamasisha maendeleo na kupokea maombi kabla ya kwenda bungeni. Katika mkutano wako wa hadhara uliofanyika eneo la Kibesa, ofisi ya kata jina maarufu Kibesa sokoni, umenukuliwa ukitoa maneno yafuatayo: viongozi wanaopita barabarani na kuwagawia hela, hao sio viongozi, ni wapumbavu, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anayekufundisha kukupa kupata fedha na sio kugawia hela. B. Eti mtu anaongea mimi niondoke hapa, si aondoke yeye. Eti wananchi niondoke mimi. Wanaosema niondoke, nyanyua mikono juu. Huo si ni upumbavu huo? Kwa mujibu wa maneno yote hapo juu yanayoambatana na matusi, sio lengo la mkutano kama ulivyoainisha kwenye barua yako. Badala yake ni maneno ya kashfa, uchochezi na yanayoashiria uvunjifu wa amani katika jimbo hili. Kwa mantiki hiyo, unaamriwa kutoendelea na mikutano hiyo, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa mara moja dhidi yako. Barua hii imepigwa saini na Yohana Zedi Mjengo SP, mkuu wa polisi wilaya ya Iringa, na muhuri huu hapo. Nakala imeenda kwa RPC Iringa kwa taarifa tafadhali, alafu RCO Iringa kwa taarifa tafadhali, DC Iringa kwa taarifa tafadhali, DSO Iringa kwa taarifa, OC alafu mkwaju CID kwa ufuatiliaji, OCFFU kwa taarifa, OCS Iringa kwa taarifa. Kama barua hiyo inavyoonekana, mtazamaji, nimejaribu kukusomea kila kitu ambacho kipo hapo ili ugundue kwamba mbunge huyu yeye alipewa kibali cha kwenda kufanya mikutano katika lengo liloelezwa hapo, na mwisho wa siku ameambulia kwenda kupigwa marufuku kulingana na lugha alizotumia, pengine ni za kiuchochezi dhidi ya viongozi wa kiserikali. Lakini baadaye kulikuja kukaanza kusambaa taarifa kwamba mbunge huyu Peter Msigwa alikuja akakamatwa, na ye mwenyewe ndiye aliyethibitisha katika mitandao yake ya kijamii, ambapo aliambatanisha barua hiyo kama inavyoonekana hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram PM Msigwa, na kuandika, polisi wameniambia nitoe maelezo, nimekataa. RCO akaamrisha niwekwe ndani, nikamwambia sawa. Baadaye wakaniambia tafuta mtu akudhamini, nikamwambia sina mdhamini. Wakaniambia nijidhamini, nikakataa. Baadaye wakasema basi ondoka hapa, hatukuhitaji, tukikutaka tutakuita.
Ila nisiendelee na mikutano. Sasa hicho ndicho ambacho amekiweka Peter Msigwa hapo kwenye ukurasa wake mara baada ya kusomea ile taarifa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka hiyo kwamba kilichotokea ni nini. Hayo ndio aliyojiri kuhusiana na mchungaji Peter Msigwa, ndugu zangu, ni mbunge wa pale Iringa mjini. Nini maoni yako juu ya hili? Niachie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.